Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mama, mama, mama huyo. Mama. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita mtumishi wa Mungu dada yetu Rose Rwakatare, Bwana asifiwe. Hata ukimwangalia ni sura ya mama, si ndio jamani? Sura ya askofu wetu. Bwana asifiwe. Mnakumbuka aliahidi shilingi ngapi? Milioni. Sasa amekuja, ngoja nimpe nafasi mama yetu aseme. Anapokuja mpigeni makofi mama yetu jamani. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sisi tulikuwa tunakuwa, mama yetu alitufundisha kutoa. Mama yetu alikuwaga mtoaji sana, kama mnakumbuka. Kwa kila jambo alikuwa anajitoa. Si kanisani, si kwa wanawake, si kwa baba, kwa mtu yeyote yule aliyekuwa na shida alikuwa anampa. Hata cha mwisho, hata saa zingine sisi wenyewe tulikuwa hatupati, lakini watu wengine wanapata, mpaka tunaona wivu. Eti si ndio jamani nyinyi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimejitoa Shilo hii. Shilo hii lazima ifane. Shilo hii lazima ing'ae. Shilo hii lazima watu wanywe, wale na kimwili na kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliahidi milioni 2, nimepunguza milioni 1 na nyingine nitamalizia.
Jamani, piga makofi kwa Yesu. Shilo hii lazima watu wafanyaje jamani? Wanywe na fanyaje? Na kula, si ndio? Yes, Shilo hii lazima watu wale na kunywa. Mungu akubariki sana mama yetu Rose Rwakatare. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu hapa hapo utapata maombi pamoja. Nataka nimuinue askofu wetu tena aje kuwaombea wamama pamoja na dada yetu mama yetu Rose ili aweze kuwaombea, si ndio jamani? Nakwambia maombi yana nguvu sana.